Ruto, enda uishi juu ya Lake Victoria. Hapa Nairobi hatutaki kuishi kwa mto tena. Tunaambia William Samoei Ruto, kata hao wajinga pesa, jenga affordable housing. Hata mimi pia nikuwe landlord.
Eyawa.
Kwani mimi nilirogwa nisikuwe landlord? Hakuna venye Kikuyu ataenda uze shamba yake nyumbani, akuja hapa Nairobi, alafu anakanyaga mguu mguu, ana grab shamba, alafu anajenga nyumba ya mabati. Alafu ananiambia ati nilipe rent. Alafu tena ananiambia nilipe kwa agent. My friend, nataka kuambia Wajaluo, hii Nairobi, utamu ya kuishi Nairobi ni kusumbuana na landlord.
Eyawa.
Anang'oa mlango, unarudisha mbao.
Anaweka kifuli unang'oa.
Hao wakuu tunataka kudeal nayo until further notice.
Eyawa.
Kwa sababu hao ndio walipigia William Samoei Ruto na wakapigia Gachagua. Mimi nataka kuambia Wakamba wenye wanasema ati Kalonzo pewe president. Sisi Kenya hatuna kitu ya kupea mtu. Upresident ya Kenya unachukua. Umejua Wakamba wamezoea kitu ya kupewa pewa. Mpaka muziki wanaimba pewa pewa kila mondo.
Eyawa.
Hata
Eyawa.
hatutaki kitu ya kupewa. Tunataka kitu ya kuchukua. Hatutaki kitu ya kupewa. Kalonzo, kama unataka president, nimerudia nikachoka, kuja hapa Jacaranda tukufungie kwa drum, tupige tear gas 1000.
Eyawa.
Usipolia Kalonzo ametosha kuwa president. Si ati wewe unatembea juu ya gari ati raundi mnanipea, raundi mnanipea. Tulishapea musician wa Mkamba mwenye ameimba pewa pewa kila mundu. Saa hii hakuna kitu ya kupewa, saa hii ni kuchukua. Kwa hivyo sisi tunasema utafiti ya leo imesema William Samoei Ruto ndio the most protected president in the world.
Eyawa.
President William Samoei Ruto ako na bodyguard. President William Samoei Ruto ako na jeshi yote nyuma yake. President William Samoei Ruto ako na polisi, ako na AP, ako na chief, ako na mayouth nyumbani.
Kabisa. Kila kitu.
President William Samoei Ruto ako na Wajaluo na mawe nyuma yake.
Kabisa.
Hiyo ndio the most protected president.
Kabisa. Pesa yote inalala Homa Bay.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, saa hii tunapiga sherehe, Kikuyu wanalia hapa juu ya mlima. William Samoei Ruto, leta ule mtu wa kuchanja vitu, achanje vitu Mount Kenya.
Kabisa.
Kuna malandlord hapo wanakufa kwa maploti, wachanjwe.
Eyawa.
Waru zichanjwe,
Eyawa.
Wanatusumbua sana hao watu.
kabeji chanjwe, jaba ichanjwe.
Eyawa.
Hii Kenya tunataka kudestroy kila kitu. William Samoei Ruto, uza kila kitu. Country bus na airport ndio usiuze. Chanja kila kitu. Omena na samaki ndio usichanje.
Eyawa.
Madi.
Hii Kenya sisi tumekuwa tukilia kila wakati. Jomo Kenyatta alipokuwa president alikanyaga Kisumu mara mbili.
Ken an bati ka, an ka, an chairman Maroma.
Alikanyaga Nyanza mara mbili. Ya kwanza alikanyaga akapigwa na Mayai Ozo.
An ka.
Ya pili akakanyaga akapigwa na Kala.
Eyawa.
Ya pili Moi akakuwa president. Moi akanyaga Kisumu mara mbili, akapigwa na Maimozo. Mara ya tatu Kibaki akakanyaga Nyanza, akakuwa president. Alikanyaga Nyanza wakati alifanya handshake. Mara ya nne Uhuru Kenyatta amekuwa president, amekanyaga Nyanza wakati amefanya handshake. William Samoei Ruto amekuwa president, amekanyaga Nyanza wakati amefukuza mtu wa koti kubwa.
Eyawa.
Sasa huyu William Samoei Ruto mwenye tumepiga na mawe, tumevaa sufuria kwa kichwa, tumeziita Kasongo, tumeita majina mbaya mbaya, sasa hii ametupea stima.
Wagolo. Mano wagolo. Mapema.
Mimi nataka kuambia Wajaluo wenye wako hapa, kama ulifanya course mbaya ati sales and marketing na baba yako hana biashara ya kumarket, badilisha course, enda usome kazi ya stima, bora tu ujue kufunga waya, kazi iko Nyanza.
Eyawa.
Ba, mano
Bora tu ujue kuhesabu pesa, enda ufanye accounting. Bora tu ujue kuhesabu pesa, enda South Nyanza, kazi iko. Bora tu ujue kuchimba gold, Joe ako na kazi Migori, enda upate kazi.
mining.
Wachana na Wakikuyu sahii wakule nyanya yao Bondeka.
Eyawa.
Na wa
Mimi kitu yoyote inaweza fanya Kikuyu wahangaike, mimi na support hiyo fully.
Si uchawi ni maombi.
kabisa full full.
Eyawa.
Kabisa.
Mimi nataka Wakikuyu wateseke mpaka mdozi yao kabisa, mtu mdozi kabisa.
Teseke.
Nimuone hapa Jacaranda anatangaza dawa ya mende, sumu ya panya.
Eyawa.
Kitu yoyote inaweza umiza Kikuyu, mimi na support fully. Kwa hivyo William Samoei Ruto, tarehe 1, sisi kama wafuasi wako, diehard wako number 1, tuna travel, tunataka kwenda nyumbani, tunaenda kufungua nini uwanja yenye Orengo amejenga.
James Aggrey Orengo, senior lawyer. Wenye wanakuja huko, Museveni anakuja.
Stadium.
Museveni mwenye mnasemanga ni adui ya Raila.
Ndio nakuja.
Dayat.
Ashapea Raila ID yake, ameambia Raila aende tu jipigie kura yangu ya AU. Mtu mwingine bado anatumia akili kama helmet, anasema Raila anaenda kuanguka.
Wada.
Nani anakuja? Mama Suluhu Hassan anakuja Siaya. Ashapea Raila ID yake. Sasa hivi wanatembea bila ID. Raila aende ajipigie kura. William Samoei Ruto, doctor, professor, senior, engineer.
Engineer.
William Samoei Ruto Dhiambo, the chief commander, anaenda
Omolo.
Nani anapinga?
Siaya. Raundi tunapiga tunaua, tunapiga tunaweka kando.
Tunaua, tunachinja.
Sasa hii ukisema tu ru ru pa,
Pa.
ukisema tu ru pa, hatutaki mchezo. William Samoei Ruto anafanya kazi. William Samoei Ruto alituambia endeni Christmas watu wa Jacaranda, mkirudi Januari mtapata kama barabara kutoka 17 hadi 75 imetengenezwa.
Miaka.
Yawa.
Mumekataa kuenda Christmas. Endeni Christmas. Ruto sasa hii ameanza kazi. Ruto akasema Jacaranda inajengwa, mafundi walishapima. Wewe unataka Ruto aoshe nguo zako ndio ujue Ruto anafanya kazi?
Uone ati anafanya kazi.
Ah, fanya chini ya
Round hii mwaka wenye walipiga lezi imeonekana wazi.
Ruto ukilala
Kama chapo ijanuka kwa nyumba yako, wewe ulikuwa na dini na matengo kubwa kubwa Nairobi.
sauri yako.
Wacha kublame William Samoei Ruto.
utaki kufanya kazi.
Sisi kama supporters wa William Samoei Ruto die hard.
Tayari.
Saa hii ni masherehe baada ya sherehe.
Na gari baada ya gari.
Saa hii ni Prince Indah, Odonga dogo dogo, vitu kama hizo.
Okoth Jaramogi.
Umejua kuwa wamelaaniwa na kila kitu. Hata ukiwa na pesa ngoma ya kwenda kudansa kuna. Ati kairetu gakwa wanene.
Yawa.
Mimi nilipe pesa niende kwa kairetu gakwa. Mtu mwenye anafundisha mtoto yake jinsi ya kukaa. Ati kairetu gakwa wanene. Mimi niende nilipe pesa nida. Sisi tunataka dogo dogo dogo.
Dogo dogo.
Nyathina pesa mang'eny, dwaro mon mang'eny, akoni mon mang'eny, dwaro lo mang'eny, akoni lo mang'eny, dwaro ani chiemo gi ng'a, Lilian nyaka ng'an.
Dwaro lo mang'eny. Dwaro mon mang'eny. Achiemo gi ng'ano.
Hiyo ndio vitu tunadansa hii. Saa hii sisi ni stress free.
Halo.
Bora tu Raila amecheka.
Halo.
Saa hii William Samoei Ruto mahali popote unaenda, leta tu magari hapa Jacaranda na mawe gunia 7 7 7 7.
Tugonge hao watu.
Wajaluo waingie ndani. Sisi ni kusafisha barabara tukienda. Sisi kama business community hatutaki kitu yoyote Kenya. Ukijaribu tu kutaja Raila kwa mdomo, ukijaribu tu kutaja William Samoei Ruto, wewe inafaa uwe umeanguka kwa mchanga tayari. Mimi sijawahi ona President msafi kama pamba kama William Samoei Ruto.
Yawa.
William Samoei Ruto sijawahi ona president msafi kama yeye. Kwa hivyo kama wewe ni Mjaluo hapa, kuishi kwa mto bado inakufurahisha, hutaki kusupport serikali.
Kaa.
Wakati serikali iko Mount Kenya mnakataa, wakati serikali iko Nyanza pia unapinga.
Tutakutoa hapo. Unajua tutakutoa hapo.
Na hao mapesa si wenye walirudisha pesa au wa Catholic au pia wanataka kuwawarn wewe. Nyinyi naye mlifanya vizuri kurudisha pesa, kwa sababu hiyo pesa hata ingeenda Kenya.
Na amenyakua ardhi mingi wa Catholic.
Catholic ni ya Rome, Italy.
Na amenyakua ardhi mingi Kenya wakati ya ukoloni.
Ruto wacha kupea hao wazungu pesa. Pesa yoyote hata wafuasi wa Catholic usitoe sadaka. Pesa yako inaendea Pope mwenye amezeeka, mwenye ako na miaka 102,
Wanotua moto
110. Watu unampea pesa inaenda Rome. Ati kila kitu wameset.
anafanyia nonsense.
My friend, nataka kuambia wa Kenya, kanisa Kenya ni kanisa moja. Kanisa ni ya Ezekiel peke yake.
Peke yake. Huyo wa nyota.
Hizi zingine ni za kupiga TikTok peke yake.
Huyo wa nyota.
Kwa hivyo ukitaka kuomba, enda kwa Ezekiel utafute nyota.
Ng'ang'a wachana nayo. Nyota.
Ezekiel anapeana mpaka nyota ya bibi. Pastor Mgeni anapeana nyota ya bibi.
Mpaka ya nyumba. Mera, isene.
Kwa hivyo mimi na support Pastor Ezekiel, ile kazi ambayo unafanya, fanya kazi mzuri.
Nyota ya bibi.
Wewe umepea Raila nyota, umepea William Samoei Ruto nyota. William Samoei Ruto, wewe sasa tufanyie kazi.
Hello?
Hao wenye wanaongea hapa hao ni watu wa pang'ang'a. Mtu yote mwenye ameenda mbaya wetu wachie. Na naomba sasa tunaenda kwa mwaka mpya, na tunajua by next year mwezi wa pili, next year mwezi wa pili wanafanya recruitment ya mapolisi. Sisi hapa Jacaranda tunaomba hiyo kazi ya mapolisi.
Na jeshi lazima tuingie huko,
Kama tunaweza piga polisi na mawe hadi watoke mbio, sembuse
Yawa.
tuingie huko ndio mtu kama naleta mchezo aone.
tukiwekwa kwa jeshi. William Samoei Ruto, recruitment inakuja, usitaki kujua masomo, ambia tu mtu apigana mwenzake.
Akipiga tu mwenzake pa anguke, huyo ni jeshi.
Eyawa.
Pa anguke jeshi. Kwa hivyo William Samoei Ruto, jeshi andika Jaluo. Umejua mwanajeshi hafai kupiga akiwa anacheka na wewe.
Na watu wa Mombasa na watu wa Maluya
Jaluo ni mzuri na Mluya kwa kazi ya jeshi. Na kitu moja, Mluya akiingia kwa nyumba yako, ukipata tu kiatu yake kwa mlango, we mwenyewe unatoka mbio.
na Wakisii
Kiatu namba 60. Huyo ndiye anafaa na jeshi. Mjaluo akibeba rungu na amevaa zile vitu za jeshi, ye mwenyewe anakaa msitu. Jumapua inatuzana mapua ya ng'ombe.
Eyawa.
Kichwa ni kubwa kama kichwa ya Barmoriat. Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto, Wajaluo na Waluya ndio watu ambaye wanafaa kuwa wanajeshi.
Na watu wa Mombasa.
Ukipata Jaluo ya Siaya, kama mimi sasa nivae nguo za jeshi, nakaa tu adventure in the forest.
Eyawa.
Mtu mwenye Alshababu ikiona inatoroka. Wacha kuandika Wakikuyu. Mwenye ni polisi, ukimwambia polisi mwaizi wamepita hapa, anakuuliza mbeba bunduki aina gani?
Waru.
Sasa mimi najua bunduki aina gani.
Ama G3.
Hapo ndio Wajaluo wananifurahisha. Jaluo hata kuwa mnyonge aje, bora tu mwambie huyu ni mwizi, anaanguka tu nayo hata kama anauliwa hapo chini.
Eyawa.
Mjaluo anaga second thought. Second thought nitajua nikishakufa. Na mimi hata nikikufa na hiyo najua niko safe. Nikifika hapo mbinguni nione nimekatazwa kuingia, na ngoja Raila Amolo Odinga. Akiingia na mwambie baba, nilikuwa na wewe Jacaranda, ingia bure. Lakini mbaya kama una support Rigathi Gachagua. Mimi umejua na doubt Biblia. Kwa sababu hakuna venye Biblia inaweza andika ati binadamu ameumbwa kwa image of God. Gachagua pia ni image of God.
One.
Wacheni mchezo wenye waliandika Biblia. Kama ni hivyo, semeni Wajaluo na Waluya wameumbwa in image of God, si Gachagua.
Ile ilikataliwa. Wale ni nyani.
Hii ya Gachagua si ya Mungu.
Ni nyani.
Nataka kuambia hakuna Mkenya kamili mwenye anaweza kuwa anatembea kwa matanga za watu na yeye deputy president kuokota makoti za watu maiti akivaa.
Wale ni nyani.
Akivaa koti leo inamtoa kama Pepe Kalle, ingine inamtoa kama Mbuta Lukanzo.
Eyawa.
Koti inakaa ni kama imewekwa mawe kilo 50 kwa mfuko.
Eyawa. Sio kama yangu hii.
Ona mzee mkongwe hivi amevaa koti safi. Ona, ona, ona koti imetosha. Ile ya Gachagua akivaa leo hivi, kesho ikivaa, kesho ingine hivi, siku ingine akivaa Pepe Kalle. William Samoei Ruto hatutaki mchezo. Chukua Wakikuyu wenye wamezaliwa na Wabukusu kama nani Ndindi Nyoro ndio wekwa serikali, au wa brown brown toa. Kenya yetu sasa hatutaki watu brown. Na baba akifele yu William Samoei Ruto, uza Kenya, uzia Adani Kenya. Sisi at least sisi Wajaluo tutaenda South Sudan, Kikuyu wataenda wapi?
Wanasema hao ni migration ya Kenya.
Kwa hivyo Kikuyu mjue Raila kifeli hiyo hiyo yenye mnatangaza, Ruto anauza Kenya.
Eyawa.
Na Ruto akiuza Kenya, nyinyi mjue mahali mtaenda. Ati unapata Kikuyu sasa analia ati Ruto ameuza airport kwa Adani. Kikuyu gani anapanda ndege? Kuna airport ya kwenda Mount Kenya. Airport inaenda Mombasa, airport inaenda Kisumu. Kisumu ndio kuna international airport. Nyinyi inafaa mulie Probox zimepanda bei.
Eyawa.
Hizo ndio mnatumia kubeba waru na viazi na cabbage. Alikuwa pia analia ati yo ndege imepanda bei, ndege imeuzwa, ndege sijui imefanywa nini.
Ah, ndio.
Wewe umewahi panda ndege?
Jaluo ndiye anapanda peke yake.
Jaluo ndio anapanda ndege. Gachagua mwenyewe kiongozi wenu anaogopa ndege, akipanda anabeba bagi yake, anafikiri anaenda kuibiwa.
Anaanza kulia.
Eyawa.
Akilipa yake anaanza kulia.
Gachagua akipanda ndege anabeba briefcase yake, hata bodyguard yake hataki abebe, anafikiri anaenda kuibiwa.
Juzi alilia.
Na hao ndio wanalia ati Adani amenunua airport, Adani amenunua airport. Shame on you. Kenya mwenye anafaa kulia airport imeuzwa ni Jaluo.
Peke yake.
Jaluo ndiye ako na nguo ya kupanda ndege. Kikuyu gani ako na nguo ya kupanda ndege? Hizi nini side pocket? Kikuyu lazima kuwe na nguo ya side pocket. Huku anaweka miraa, huku anaweka bigiji, nyuma anaweka soda, huku anaweka choo, huku anaweka jaba. Nyinyi pia mnalia ndege ati Adani imechukua airport. Wakikuyu wasonge nyuma hivi.
Raundi wataona.
Ama ikienda mbaya, William Samoei Ruto gawa Kenya.
Eyawa.
Gawa kutokea Murang'a hivi ikuwe yao. Waachie huko kwa mawe mawe huko. Wapambane na Al-Shabaab hiyo side.
Omera.